Mwili wangu ukaanza kutetemeka kwa uoga mpaka mjeshi akashtuka, akaniambia acha uoga shemeji, mpaka unatetemeka. Sikia, Latifa ameshalewa, hawezi kuwaza kama nimekufuata huku chooni. Moyoni nikajiambia hapa akisema ahamishe mkono kutoka kiunoni kuja kifuani nitakuwa nimeshakamatwa. Nikawa sina cha kujibu, nimekaa kimya, nimeinamisha uso chini, sitaki kumwangalia. Akatoa mkono wake kiunoni akanishika kidevu kuiinua sura yangu, kisha akaniambia, natamani sana kuona sura yako. Kama macho yako yapo hivi, bila shaka sura yako itakuwa nzuri sana, na ndiyo maana unaamua uifiche. Najua wewe ni rafiki sana wa mke wangu, lakini kiukweli mimi nimeshindwa kuvumilia. Aisha, naomba tupate faragha, tuwe wawili tu, mimi na wewe. Nadhani tutaongea vizuri na kwa uhuru zaidi. Nikawa nipo kimya, nashindwa hata kujibu, nikihofia woga wangu nilionao unaweza kufanya sauti yangu ikasikika ya kiume au ikasikika kuwa ina mabadiliko makubwa kiasi cha kumfanya ahisi kitu. Akaniuliza, sawa Aisha? Nikaitikia kwa kichwa kukubali. Mjeshi akaniangalia machoni, kisha akaniachia kidevuni, akaniambia, hili liwe siri yangu mimi na wewe tu, na ninakuahidi utaenjoy sana. Nikabaki kimya bila kujibu chochote. Mjeda akapiga hatua akaondoka. Alipoondoka nikashusha pumzi kushukuru. Nikajiambia, du, angesema ainue niqab juu angeniulia hapa hapa chooni. Nikajiambia humu ndani pamesha kuwa sio sehemu salama. Neema na Latifa hawaongei na wanaleteana visirani, yote ni sababu yangu. Sasa na huyu mume wa Latifa ananitaka akijua mimi ni mwanamke. Hii ni hatari. Hizi siku tatu bora ziishe tu, niondoke zangu humu ndani. Tunapoelekea sio pazuri kabisa. Basi nikapiga hatua kurudi sebuleni. Kurudi nikakuta watu wanacheza mziki. Wale wanajeshi walikuwa wamesimama wanacheza mziki, tayari wamekwisha lewa. Latifa na Neema walikuwa wamekaa tu wanaendelea kunywa, huku kila mmoja akichezea simu yake. Mimi nikaenda kukaa nilipokuwa nimekaa. Basi watu wakawa wanaendelea kunywa pombe, mimi nikawa nakunywa juice, huku natafakari ni jinsi gani nitamzuia mume wa Latifa na swala la kunitaka. Nikajiambia akinisumbua tena nitamwambia aachane na mimi, mimi ni shemeji yake, na kama ataendelea kunisumbua nitamwambia mkewe. Nikajiambia hii itakuwa ni njia nzuri sana ya kumtuliza. Wakati naendelea kutafakari, ghafla ikaingia message kwenye simu yangu. Nikaichukua simu, nikafungua kuangalia ile message. Kuangalia ilikuwa ni message kutoka kwa Latifa. Ilikuwa ni message inayosomeka, njoo jikoni, nina shida na wewe. Nilipomaliza kusoma ile message, nikainua jicho kumwangalia Latifa. Kuinua, nikamwona Latifa akiwa anapiga hatua kuelekea jikoni. Nikazugazuga, nikajifanya napokea simu, naongea na simu. Na mimi nikainuka, nikapiga hatua kuelekea jikoni kumfuata Latifa. Kufika jikoni nikamkuta Latifa amesimama kwenye mlango wa kuingilia store. Nikamsogelea, akaniambia, sikia, leo hulali mpaka unilale. Latifa alikuwa tayari ameshalewa, sauti yake tu ilikuwa inaonyesha kuwa amelewa. Nikamwambia Latifa, tulia, wewe hapa ni nyumbani kwako na mumeo yupo, unataka nini? Tulia, haya mambo tutajichanganya, tutajiachia sana, lakini kuwa mpole, sio muda huu. Latifa akaniambia, sikia, au ndio umeshampenda wifi yangu? Mbona sikuelewi? Mbona unanituliza? Hebu nisikilize, unajua mimi ndio nimekuleta humu ndani, usiniletee ujinga kabisa. Naona kama huyu mtoto anakuchanganya. Latifa akawa anaongea kwa kupaza sauti. Nikamsogelea, nikamziba mdomo, nikamwambia tulia, kwani shida yako nini? Nikamwambia unajua umeshalewa, tulia, utaharibu mambo yote hapa, kuwa mtulivu. Akaniambia situlii mpaka unitulize, na kunituliza ni kunipa ninachotaka. Akanishika baibui akanivuta store. Tukaingia store. Latifa akaanza kunishikashika, akafunga mlango wa store kwa funguo, kisha akaniambia hapa sifungui mlango mpaka unipe ninachotaka. Kwa sauti ya chini nikamwambia, hivi unajua hapa ni jikoni na kule tutaonekana mimi na wewe ndio hatupo. Mumeo akiamua kututafuta itakuwaje? Fungua mlango turudi sebuleni bwana. Latifa akaanza kupandisha kigauni chake juu huku akiniambia hutoki humu mpaka unipe ninachotaka. Nikamshika mabega yake kwa mikono yangu miwili, nikamwambia nisikilize vizuri, wewe umelewa na tukifanya masihara tutakamatwa, itakuwa balaa. Kama kweli unataka hichi unachokitaka, mimi nakuahidi nitakupa, lakini sio saa hizi. Wewe hakikisha mumeo anakunywa sana mpaka anazima. Akizima tutakuwa huru, tutakuja humu humu store, tutafanya yetu mpaka uridhike. Latifa akatulia kidogo, akaniuliza una uhakika? Nikamwambia ndio. Sasa mimi nitakataa kupiga show na wewe, na hicho ndicho kilichonifanya mpaka sasa nipo humu ndani. Latifa akasema, yani ukinizingua nitakachokufanyia tusilaumiane. Nikamwambia usijali, siwezi kukuzingua bwana. Basi akanisogelea mdomoni, akanikisi kwa sekunde kadhaa, halafu akafungua mlango wa store ili tutoke. Ile tunatoka tu tukakutana na Neema, akatuangalia kwa jicho baya sana. Latifa alikuwa mbele, mimi nilikuwa nyuma yake. Latifa akapiga hatua kuelekea sebuleni na mimi nikataka kupiga hatua kuelekea sebuleni. Neema akanishika mkono, akanizuia, nikabaki nimesimama naye pale. Akaniambia, umechoka kuendelea kuwa hai, si ndio? Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, kwa hiyo mlikuja kufanyana huku store, mbona hujitambui wewe? Hujui kama huyu ni mke wa mtu? Na nilishakwambia sitaki ufanye naye chochote wala uwe naye karibu kwa hizi siku zote tatu utakazokuwa hapa. Leo ni usiku wa pili, tumebakisha siku moja nzima. Ona sasa umeshindwa kuvumilia. Sasa nimueleze kaka yangu kinachoendelea. Nikamwambia tafadhali Neema, usifanye hivyo, mimi ndio nitadhurika. Akaniambia ndio, acha udhurike, unastahili kudhurika. Sasa unataka nani adhurike, na wakati wewe ndio unafanya vitu vya hatari? Nimekwambia mimi nipo, sio mke wa mtu, tunalala chumba kimoja, una uhuru wa kunifanya unavyotaka, unahangaika nini na wifi yangu? Nikamwambia tafadhali turudi sebuleni, hayo mambo tutayazungumza baadaye chumbani tukiwa wawili. Hapa tunapozungumzia si sehemu salama, kaka yako anaweza akatusikia, utanisababishia matatizo. Neema akanishika mkono akaniambia twende chumbani sasa hivi, kwani pale sebuleni unasubiri nini? Pombe hunywi, nini kinachokuweka pale sebuleni? Twende chumbani tukajifungie. Nikamwambia sawa, lakini turudi sebuleni tukakae angalau mpaka wale wageni waondoke, ili wakiondoka na sisi ndio tunaaga kuwa tunaenda kulala, tunaingia zetu chumbani tunakula raha mpaka asubuhi. Neema akasema, kwani wewe wasiwasi wako nini? Kaka yangu anajua kuwa wewe ni mwanamke, sasa kuna ubaya gani sisi wanawake wawili tukaamua kuwa tunaenda zetu kulala? Kuna shida yoyote? Nikamwambia hakuna shida, lakini ni vyema tusimtengenezee kaka yako mazingira ya kuhisi kitu. Halafu pia unajua kabisa tukifanya hivyo wifi yako lazima atashuku kitu. Sasa mimi sipendi wewe na wifi yako muwe na uhasama. Neema akasema sikia, twende sebuleni, tutakaa kidogo sana, mimi nitaaga. Nikiaga tu kuwa naenda kulala, na wewe unatakiwa useme una usingizi pia, kwa hiyo uage ili twende wote chumbani. Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa ole wako ufanye kinyume na hivi tunavyokubaliana, nitamueleza kaka yangu kila kitu. Neema baada ya maneno yale akapiga hatua na kurudi sebuleni. Mimi nikabaki nimesimama peke yangu pale jikoni. Nikajiambia huyu mtoto ataniua mimi. Nikajiambia nikiingia naye chumbani kulala na ahadi niliyomwahidi Latifa itakuwaje? Nikajiambia sijui Latifa atachukua maamuzi gani akiona nimeingia na huyu mtoto chumbani halafu yeye nimemuacha. Basi ikabidi tu na mimi nipige hatua kuelekea sebuleni. Kufika sebuleni nikakuta wale wanajeshi wamebaki wawili pamoja na mume wa Latifa. Wanajeshi wengine wawili walikuwa wamekwisha ondoka. Basi nikakaa pale nilipokuwa nimekaa, nikawa na kunywa zangu juice. Ghafla mmoja kati ya wale wanajeshi akasema hivi, jamani, mnajua mimi nimekaa humu ndani tangu nilipoingia, nimekaa lakini sina raha, sina amani kabisa. Mume wa Latifa akauliza kwa nini? Yule mwanajeshi akasema hatuwezi kukaa muda wote huo tuliokaa, halafu tuko na mtu ambaye hatumjui ni nani, hata sura yake hatuijui. Inaweza ikawa ni mtu anayetujua kumbe anatuchora tu. Yule mwanajeshi mwingine akasema, halafu kweli bwana, da, shemeji yetu tangu tumeingia humu wewe umevaa hiyo ninja tu. Pandisha kidogo japo tuione sura yako. Mume wa Latifa akasema, kweli kweli, lakini shemeji pandisha japo kidogo tu tukuone, tukujue, hata siku tukikutana barabarani haujavaa ninja tukujue, tusalimiane, au vipi jamani? Wale wanajeshi wengine wawili wote wakasema, kweli pandisha bwana japo tukuone. Mimi nikawa nipo kimya, sina cha kujibu, najichekesha chekesha tu kikike. Mmoja kati ya wale wanajeshi akasimama, akawa anapiga hatua kunifuata, akanifuata akawa ananikaribia. Nikajiuliza huyu anakuja kuinua nikab au anakuja kufanya nini? Nikainua mkono wangu nikazuia nikab kwenye kidevu. Ile kuzuia, Neema akasema, jamani, kwenye maisha kila mtu ana maamuzi yake na taratibu zake. Huyu ni mtu mzima, ameamua kwa sura yake hataki ionekane mbele ya wanaume, mwacheni, hiyo ni misimamo yake na maamuzi yake. Latifa akadakia kutetea pia, akasema, yani mkitaka kugombana na Aisha mleteeni mambo hayo, mtagombana naye sasa hivi. Mume wa Latifa akasema kuwaambia wenzie, jamani, basi mwacheni shemeji yangu, msije mkamkwaza, wakati yeye hata pombe hanywi na muda wote alikuwa amekaa zake kimya tu, ametulia. Basi yule mwanajeshi akarudi kwenye kiti alipokuwa amekaa. Neema pale pale akasema, kaka, mimi nimechoka jamani, naenda kulala, niwatakie usiku mwema. Wale wanajeshi wakamjibu, na wewe pia. Neema akainuka akapiga hatua akaondoka, akaelekea chumbani kwake. Mimi nikawa najiuliza niage pia kama tulivyokubaliana na Neema ili nimfuate chumbani au nifanye nini? Nikajiuliza nikiaga na kumfuata Neema, Latifa kwa vyovyote atahisi kitu. Nikawa nimepigwa na butwaa, sijui nini cha kufanya. Nikashika simu yangu nikawa naichezea. Latifa alikuwa ananiangalia kwa jicho la kuiba. Mmoja kati ya wale wanajeshi akasema, muda umeenda sana, usiku ushakuwa mwingi, acha na mimi niende nikalale jamani, usiku mwema. Yule mwenzie akasema, hata mimi itabidi nikalale tu, kwanza nimeshalewa, lakini pia usiku umeshakuwa mkubwa, usiku mwema jamani. Mume wa Latifa akasema, he, kwa hiyo mnatukimbia ndio mnatuacha wenyewe? Wale wanajeshi wakasema, acha tutwende tukapumzike, kesho pia ni siku. Basi wale wanajeshi wawili wakaondoka zao. Pale sebuleni tukawa tumebaki mimi, Latifa na mume wa Latifa. Mimi nikasema, jamani, hata mimi nimechoka, acheni nikapumzike, niwatakie usiku mwema. Wakanijibu, na wewe pia. Basi nikapiga hatua kuelekea chumbani kwa Neema. Nilipoingia nikamkuta Neema amesimama, yupo kwenye dressing table anajiangalia kwenye kioo. Akaniambia, funga huo mlango kwa funguo na hakuna kutoka tena humu ndani mpaka asubuhi. Nikamwambia sawa. Nikaufunga ule mlango kwa funguo. Nilipofunga, Neema akawa anatabasamu huku anapiga hatua kunifuata. Akanisogelea, akaniambia, nilishaanza kupata hofu, nikajua hauji. Nikamwambia, wasiwasi wako tu, nisije humu nitalala wapi, na wakati kwa humu ndani hiki ndio chumba changu. Neema akaniambia, sitaki mazungumzo, unakula muda wangu. Akaanza kunitoa nikabu, akanitoa na mtandio, akaanza kunishikashika huku ananivua baibui. Akanivua baibui, na yeye akavua kikaptula alichokuwa amevaa, akavua na t-shirt, akabaki na nguo ya ndani na sidiria. Akanivuta tukaelekea kitandani, tukapiga show. Wakati tunapiga show, kwa mbali nilikuwa nikisikia sauti kama kitasa cha mlango wa kile chumba kilikuwa kinashikwa kama mtu anataka kufungua mlango, lakini hakifunguki sababu mlango ulikuwa umefungwa kwa funguo. Nilisikia ile sauti kwa zaidi ya mara tatu, lakini sikuitilia maanani sababu nilikuwa nina uhakika mlango nimeufunga kwa funguo. Tukaendelea na show, tukapiga show mpaka tukamaliza. Tulipomaliza nikawa najiuliza, hivi aliyekuwa anashika kitasa cha ule mlango kutaka kufungua atakuwa ni nani, Latifa au mumewe? Nikajiambia kwa vyovyote atakuwa Latifa. Mume wa Latifa hawezi kuja kufungua mlango wa chumba anacholala mdogo wake, tena wa kike, bila kubisha hodi.
Nikajiambia huyu atakuwa Latifa. Nikainuka nikachukua simu yangu kuiangalia, nikakuta message mbili za Latifa. Ya kwanza ilikuwa ikisomeka, muda sio mrefu nitamzimisha mume wangu, atazima, ameshalewa sana, usisahau tuna jambo letu store. Message ya pili ilikuwa ikisomeka, mbona hunijibu kitu, unafanya nini na huyo mtoto? Nilipozisoma zile message nikajiambia kwa vyovyote Latifa ndiyo alikuja kutaka kufungua mlango wa hiki chumba. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Nimjibu message au nifanye nini? Wakati naendelea kujiuliza, Neema akanisogelea, akachukua simu yangu kwa kunipora, akaiweka pembeni, akaniambia, wewe ulisema ukiingia humu ndani muda wote ni wangu mpaka asubuhi. Sasa simu ya nini? Hapa unatakiwa unipe raha mpaka asubuhi. Kila ninachotaka unifanyie ukifanye. Nikamwambia sawa, haya niambie unataka nikufanyie nini? Akaniambia nasikia usingizi lakini najikaza ili nisilale. Nataka unifanyie massage, umenichosha, sasa ninyooshe nyooshe mwili wangu. Akageuka akalalia tumbo, akaniambia anzia mgongoni. Nikamwangalia yule mtoto jinsi alivyoumbika, nikawa nimesahau kabisa swala la Latifa. Nikajikuta nainuka na mkalia kiunoni na kuanza kumkanda. Nikawa namkandakanda mgongoni. Akaniambia unajua kufanya massage vizuri sana. Nikamwambia asante. Akaniambia nikuulize swali. Nikamwambia niulize. Akaniambia mbona unapatia sana sauti ya mwanamke? Yaani ukiongea mtu hawezi kudhani kuwa wewe sio mwanamke. Nikamwambia mimi naigiza sauti mbalimbali. Ni kitu nilikuwa nakifanya tangu shuleni. Hata wifi yako Latifa nimesoma naye shule moja sekondari, na kwa kuwa alilijua hilo, ndio maana mume wake aliporudi nyumbani ghafla na kutukuta, wifi yako akaniambia nivae baibui na niqab, halafu nizungumze kwa sauti ya kike, nijifanye mwanamke, mumewe hatojua kitu. Ndio nikafanya hivyo. Kabla sijaendelea, akaniuliza sasa mbona mabaibui unayo mengi, umeyatoa wapi? Nikamwambia mimi nafanya biashara ya kuuza mabaibui, mitandio pamoja na niqab. Akasema una bahati sana, yaani kaka yangu angekukuta humu ndani angekuua. Hapa Kota wanaume wote wanamjua, hataki ujinga. Akimkuta mwanaume kakaa tu hapo barazani, atakachomfanya sisi ndo tunamuonea huruma. Nikamwambia unanitisha. Akaniambia usiogope, hebu nikandekande kwenye mabega. Basi nikawa namkandakanda kwenye mabega. Akaendelea endelea kuongea kwa dakika kadhaa, kisha akakaa kimya. Mimi nikawa naendelea kumkanda, lakini yeye akawa kimya, haongei chochote. Kumwangalia vizuri, nikagundua kuwa amelala, ameshazima. Nikaacha kumkanda, nikawa nimekaa. Nikajiambia Latifa atakuwa amekasirika sana. Nikajiambia ngoja nivae nguo nikamuangalie, kama atakuwa alifanikiwa kumzimisha mumewe, basi na yeye nikampe anachotaka, vinginevyo siku ya kesho itakuwa ngumu sana kwangu. Hawa wanawake wawili watanisababishia matatizo kwa huyu mjeda. Basi nikachukua nguo zangu nikavaa baibui langu, nikavaa mtandio vizuri, nikajifunga na niqab. Nikapiga hatua nikajiangalia kwenye kioo cha dressing table, nikajiona nipo sawa. Nikachukua wanja nikakoleza vizuri kwenye macho yangu, nikajiambia hukawii kutoka, kwa bahati mbaya ukakutana na mjeda koridoni, bora nijiweke vizuri ili hata nikikutana naye asije akahisi kuwa sio mwanamke. Basi nikajiweka vizuri, kisha nikafungua mlango kwa funguo, nikapiga hatua nikatoka nje ya kile chumba. Nikajiuliza nikamwangalie wapi, sebuleni au jikoni? Nikaamua kuanzia sebuleni. Nikapiga hatua nikaenda sebuleni. Kufika sebuleni palikuwa pamezimwa taa, hakuna mtu. Nikapiga hatua nikaelekea jikoni. Kufika jikoni pia hapakuwa na mtu. Nikafungua mlango wa store kuchungulia, hapakuwa na mtu. Nikajiambia atakuwa ameshaenda kulala. Nikajiambia chumbani kwake siwezi kwenda, hapa sina ujanja, acha nirudi tu nikalale. Basi nikapiga hatua kurudi chumbani kwa Neema. Nilipofika usawa wa chooni, nikajiambia ngoja niingie chooni kabisa nijisaidie haja ndogo, ili nikiingia kulala nalala moja kwa moja. Basi nikaingia chooni nikajisaidia mpaka nikamaliza. Ile natoka Nikakutana na mume wa Latifa, akaniambia, shemeji, nimeshamzimisha Latifa, hawezi kuamka mpaka asubuhi. Sasa usiku ni wetu sisi wawili shemeji, mimi na wewe. Akatoa kibunda cha pesa akanishikisha mkononi, akaniambia, shemeji, hii ni siri yetu na kuomba unistiri shemeji.